Mimi kwa jina naitwa Dr. Wilbard Lori, nafanya kazi Feed the Children, taasisi isiyo rasmi, na ni kama mkurugenzi kazi. Makao yetu makuu yako Oklahoma na tuko kwenye nchi 11 duniani. Afrika tuko kwenye nchi 4, Kenya, Tanzania, Malawi na Uganda. Lakini kubwa leo kilichonileta hapa ni kuzungumzia, nimependa sana hiyo fursa ambayo wenzetu wa Rotary wameianzisha hapa kwamba fitness and nutrition vinaenda pamoja, sababu usipofanya mazoezi unaweza kula chakula ikawa sumu ndani ya mwili wako. Muhimu ni kwamba tule kwa kiwango, lakini tule nini ni muhimu sana, na tujue maisha yetu ni aina gani tunayaishi, lifestyles wazungu wanasema, aina gani ya chakula tunakula yana implication au yana matarajio ambayo sio mazuri sana kwa afya zetu. Magonjwa ambayo yanaitwa non-communicable diseases, magonjwa ambayo hayaambukizi, inasema ni wazi kwamba mengi hatuna uhakika moja kwa moja, lakini ulaji na maisha yetu ya ulaji yanachangia sana kwa vyakula vya aina hii, kwa magonjwa haya ya non-communicable diseases. Non-communicable diseases ni magonjwa gani? Magonjwa ya kisukari, magonjwa ya pressure, magonjwa kama ya cataract ya macho na kadhalika, Alzheimer's au dementia wanaita. Haya hayaambukizi, lakini yanatokana na maisha ama umerithi au inatokana na aina ya gani ya mwenendo wa maisha tuliyaishi. Kwa kifupi, ningesema kusema kwamba tuwe makini katika kuchagua tunakula nini na lini, katika umri upi. Ni vizuri tufanye mazoezi mara kwa mara, maana wengi wetu hasa nchi zetu za Kiafrika hatuna tabia ya kufanya mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana, kwa sababu kwa kufanya mazoezi unafanya mwili wako uwe vizuri zaidi, maana ile nguvu ambayo imejikita ndani isibaki mwilini, inatakiwa itumike, itoke. Ukitoka jasho, sio kwamba unaenda kuongeza tena nguvu nyingine kwa kunywa pombe, kwa kuvuta sigara. Hizi tabia ndio nyingi zinaelekea katika mazingira ya kuharibu miili yetu. Sasa labda niseme kwa kifupi tu, ni jinsi gani utajuaje niko vizuri au sipo vizuri kiafya au kilishe? Kuna kitu kinaita body mass index. Hiyo ni nini? Unachukua uzito wako ukagawanya kwa urefu wako mara mbili yake, yani squared kwa Kiingereza, utakachopata inaitwa body mass index. Ikiwa chini ya 20 hiyo, ujue una hali sio nzuri ya kilishe. Ukiwa kati ya 20 na 25, kwa kweli wazungu wakisema we ndio modo, ndio inayotakiwa, afya yako kilishe imekaa vizuri. Ukiwa 25 mpaka 30 unaelekea kuwa obese, yani unaendelea na uzito unaoelekea kuwa mkubwa kidogo. Ukiwa juu ya 30 kwenda juu umekuwa overweight. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri kila mmoja akakaa, urefu wangu ni kiasi gani, uzito wangu ni kiasi gani. Ukifanya kama hesabu kama nilivyosema na kufanya mazoezi sana kila siku, itakuwa inakurudisha kwenye reli kwamba hapa nimezidiwa. Lakini ni muhimu tuanze mapema, maana kutoa yakisha ingia mwilini uzito mkubwa, kushusha ni kazi ngumu sana ndugu zangu. Lakini ukifanya mazoezi kila siku, ukitembea mara 4 kwa wiki, unapunguza yale mafuta yaliyobaki ndani ya mwili kwa muda. Lakini pia unakula muda gani? Kwa mfano, ukila jioni saa 2 unalala saa 2:30, kile chakula ulichokula hakijafanya kazi, umeenda kulala nayo, kwa hiyo itakuwa imejaa tu kwenye mwili wako. Kwa hiyo ni muhimu sana, tunapaswa kula pengine mchana tukala kidogo zaidi, asubuhi tukala mboga mboga, vyakula vya mboga mboga na matunda ni vyakula ambavyo tunavipendekeza zaidi kuliko vile ambavyo vinaongeza nguvu na kujenga, kwa sababu miili yetu katika umri unavyokuwa wa mtu mzima kwenda juu huhitaji zaidi haya, unahitaji kwa kiwango kidogo zaidi. Labda niishie hapo kwa leo, lakini nimefurahi sana kupata fursa hii. Asanteni sana.
Majina naitwa Josephine Mingi. Niko kwenye club ya Rotary Dar es Salaam, lakini sasa hivi nawakilisha Rotary Tanzania. Rotary Tanzania imeanzisha hii kampeni ya fitness and nutrition, kula vizuri na kufanya mazoezi kidogo ili tuweze kufanyaje, kuweza Kwa afya, tuna tatizo ya afya kama mlivyosikia dokta amesema kwamba kuna tatizo ya magonjwa hayaambukizwi, lakini magonjwa ya pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya diabetes, ya sukari. Tatizo ndio hiyo. Sasa mimi napenda mandazi ya iliki. So sasa hivi nataka nipunguze wanga. Nipunguze wanga, nipunguze starch kabisa ili niweze kula mboga mboga. Kuangalia afya itakuwaje. Wanasema kwamba ukiniangalia vizuri hapa wanasema haya mafuta yaliyopo hapa ndio yako yanazunguka moyo. Sasa tunashindwa sasa hivi, na unasikia haya magonjwa yanayokuja kuja bila afya, bila kuhamahama, bila kutembea tembea na kujikimu kwenye hizo na kula mboga mboga, hatuwezi kuwa na afya. So ndio hicho tunachosema kwamba watu sasa hivi tunagundua kwamba hata vijana wadogo wana tatizo ya afya. Unakuta diabetes, sukari, kijana wa miaka 25, 30 ana nini? Ana ugonjwa wa kisukari. Ni chakula tunachokula, tunakula wanga mwingi, tunaweka sukari nyingi, tunakunywa soda nyingi. Yaani si unajua na hizi majuisi yamekuja yana sukari, ndio hizo tunatakiwa tupunguze kabisa ili tuweze, na tunywe maji mengi zaidi ili tuweze kuwa na afya na nchi iliyo na afya. Hapa kazi tu, hatuwezi kufanya kazi bila afya. Asante.
Asante sana.